الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال رحمه الله: وإذا سمعت الرجل يطعن على الآثار أو يرد الآثار أو يريد غير الآثار فاتهمه على الإسلام ولا تشك أنه صاحب هوى مبتدع. Al-Imam al-Barbahari fi Sharh as-Sunna rahimahullah anasema, ukimsikia mtu yat'anu ala al-athar, anatia illa katika athar hadithi, au yaruddu al-athar, au anazikataa hadithi, au yuridu ghaira al-athar, au anataka vitu vingine isipokuwa hadithi, fattahimu ala al-islam, huyo mtuhumu uislamu wake. Wala tashuku annahu sahibu hawa mubtadi, usitie shaka kwamba huyo ni mtu wa bid'a, mtu wa hawa, mubtadi, mzushi. Tulielezea jana manhaji ya hawa mubtadi'a, jinsi wanavyochukua itikadi zao na sheria yao, kwamba wanachukua katika itikadi za umma nyingine zilizopita, au wanachukua kutokana na ndoto zao, au wanachukua kutokana na urongo, mambo kama haya. Kwa sema Imam al-Barbahari, ukimsikia mtu yat'anu ala al-athar au yaruddu al-athara au yuridu ghaira al-athar, anataka vitu vingine isipokuwa athari hizi za mtume na masahaba, fattahimu ala al-islam, mtuhumu juu ya Uislamu. Wala tashuku annahu sahibu hawa mubtadi, usitie shaka kwamba huyo ni mtu wa bid'a, ni mzushi. Waqala rahimahullah, wa idha sami'ta ar-rajula ta'tihi bil athari fala yuriduhu wa yuridu al-Quran fala tashukku annahu rajulun qad ihtawa ala az-zandaqa faqum min indihi wada'hu. Al-Imam al-Barbahari anasema tena, ukimsikia mtu wamletea athar, wamletea hadithi, wamletea kauli ya sahabi, fala yuriduhu, haitaki, wa yuridu alquran, anataka Qurani, fala tashukku annahu rajulun qad ihtawa ala zandaqa, usitie shaka kwamba huyo ni mtu aliyekusanya unafik. Faqum min indihi, simama hapo kwake, wadaahu, yani muondokee. Faqum min indihi, muondokee, wadaahu, na muache. Ndio hao Qur'aniyun na wengineo wasiotaka hadithi, wasiotaka hoja yoyote isipokuwa Qur'ani peke yake. Ndio hao faqum min indihi wadaahu. Wa ahlul ahwa'i wal bid'a la ya'tanuna bitanqihi sunna, watu wa bid'a hawatilii umuhimu kusafishwa hadithi. Wa ahlul bid'a wa ahlul ahwa'i wal bid'a la ya'tanuna bitanqihi sunna, watu wa bid'a hawatilii umuhimu kusafishwa hadithi. Wao wanachukua tu, iwe ni maudhu, iwe ni munkar, iwe ni dhaifu. Waqad yakdhibuna ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, na huenda wakamsemea urongo wakamzulia mtume sallallahu alaihi wasallam, imma amdan wa imma jahla, ima kwa makusudi na ima kwa kutojua, wanamzulia urongo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo ambalo lawafiki hawa zao na bid'a zao. Wao watatia maneno hata kama si hadithi, wao wanakusudia ni hadithi ya mtume sallam, kwa sababu iwafikiane na zile bid'a zao na hawa zao. Farrawafidhu waljahmiya yata'ammaduna alkadhiba fi hadithi an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Rawafid, mashia na jahmiya, hao wanakusudia kusema urongo katika hadithi za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. قال شيخ الإسلام في منهاج السنة المجلد الأول صفحة 59: Waqad ittafaqa ahlul ilmi bin-naqli war-riwaya wal-isnad ala anna ar-rafidha akdhabu at-tawaif. Wamewafikiana ahlul ilmi kwa ahlul ilmi wa kunukuu na riwaya, mapokezi ya hadithi na isnad, kwamba Rafidha hao mashia ndio warongo kuliko vikundi vyote duniani. Walkadhibu fihi qadimun, na urongo kwao ni wa zamani. Wana tabia hiyo ya urongo na wamesifiwa kwa sifa hiyo kuliko vikundi vyote, kama alivyosema Alimamu Shafi'i, ma raaitu fi ahli al-ahwa'i qauman ashhada bizuri min ar-rafidha. Alimamu Shafi'i anasema sijaona katika watu wa bid'a watu wanaoshuhudia urongo kuliko hawa Rafidha. Ma raaitu fi ahli al-ahwa'i qauman ashhada bizuri min ar-rafidha. Kwa ni watu wanasifika kwa urongo, kama wanahalalisha, ni kwamba wanahalalisha urongo wao huo. Walihadha kana aimmatul islam ya'lamuna imtiyazahum bikathrati alkadhib. Kwa hiyo maimamu Waislamu wanajua kusifika kwa hawa mashia kwa kukithirisha urongo. Walihadha kana aimmatul islam ya'lamuna imtiyazahum bikathrati alkadhib. Kwa hiyo maulama wote wa umma wa Kiislamu wanajua sifa hiyo ya marafidha ya mashia kwamba wanakithirisha urongo. Ukisoma vitabu vyao, ukisikiliza zile klipu zao, ni urongo mtupu wanaosema. Wa minhum alladhina la yakdhibun walakin yarawna alkadhiba wa hum ya'lamun au hum bihi wa hum bihi jahilun. Na kuna katika hao Rafidha ambao la yakdhibun, hawasemi urongo, lakini wanauona urongo na huku wao wanajua au hawajui. Liannahum la yu'adhimuna an-nususa wala yuqaddirunaha, kwa sababu wao hawaadhimishi hizi nasi za Qur'ani na hadithi, wala hawaziheshimu. La yu'adhimuna an-nususa wala yuqaddirunaha, wala hawaziheshimu nasi hizi. Wao wanafuata hizo kauli za hao maimamu wao. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa min al-ma'lumi anna al-mu'azzimina lil-falsafati wal-kalam al-mu'taqidina limadhmuniha hum ab'adu an ma'rifati al-hadith wa ab'adu an ittiba'ihi. Ni katika jambo linalojulikana kwamba wale wenye kuadhimisha falsafa na maneno, ilmu al-kalam ndio hiyo ilmu al-falsafa wanaoisema kwamba ni ilmu tauhidi kwao. Wale wenye kuadhimisha falsafa, wenye kuitakidi madhumuni yake, hao wako mbali na kujua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wako mbali wa kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wanafuata falsafa zao na akili zao, wanategemea zaidi akili zao kuliko nukuu. Kwa hiyo hao wenye kuadhimisha falsafa na wenye kuitakidi madhumuni ya falsafa hizo wako mbali na kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha amrun mahsusun, hili jambo ambalo ni mahsus, linatambuliwa. Bal idha kashafta ahwalahum, bali unapoangalia hali zao, wajadtahum min ajhali nnasi biaqwalihi sallallahu alaihi wasallam wa ahwalihi wa bawatini umurihi wa dhawahiriha. Ukiangalia, ukichunguza hali zao, utawapata kwamba ni katika watu wajinga sana wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali zake, na katika mambo yake ya ndani na mambo yake ya dhahir hawayajui, ni wajinga. Hatta latajida kathiran min al-amma a'lama bidhalika minhum, mpaka utawapata wengi katika watu wa kawaida ni wajuzi zaidi kuliko wao hawa wenye kuadhimisha falsafa. Wala tajidahum la yumayizun baina ma qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ma lam yaqulhu, utawapata hawapambanui baina ya maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na ambayo hakuyasema. Wao wanachukua tu hadithi, hata maudhua zilizowekwa na watu pia wanazifanya hadithi wa hakadha. Sasa hadithi ni wahi, hadithi ni wahi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, Sisi tumeteremsha dhikri, Qur'ani na hadithi, na sisi ni wenye kuhifadhi hiyo dhikri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia hawa maulama rabbaniyun, hawa ambao wanapambanua hadithi sahihi ni zipi, hadithi dhaifu ni zipi, zipi maudhua, kwa ajili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezihifadhi hadithi za Mtume sallam kama alivyohifadhi Qur'ani, maneno yake Allah tabaraka wa taala. Si kujichukulia tu kile unachoona wakitoa ni hadithi, sio hivyo Uislamu. Bal qad la yufarriquna baina hadithin mutawatirin anhu wa hadithin makdhubin mawdu'in alayhi, bali hawafarikishi baina hadithi mutawatir inayotokana na Mtume na hadithi makdhubi ya urongo wa mawdhu'in alayhi iliyowekwa. Na kuna hadithi nyingi hizi maudhua. Mashia wameweka hadithi nyingi, Mashia wenyewe wameweka hadithi nyingi za urongo, wameandika maneno wakayafanya kwamba ni hadithi nyingi tu, wao wenyewe wanathibitisha hivyo. Kwa kama mtu hujui, ndio hawa ahlul falsafa wal kalam na watu wa bid'a, wao wanatoa tu hata hizo za mashia walizoziweka wao kwao ni hadithi. Wa innama ya'tamiduna fi muwafaqatihi ala ma yuwafiqu qawlahum, hakika hawa wanategemea katika kuwafiki hadithi hizo vile yanavyowafiki maneno yao, sawaun kana mawdhu'an au ghaira mawdhu', sawa ikiwa hadithi hiyo ni mawdhu' au si mawdhu'. Fayadiluna ila ahaditha ya'lamu khassatu rasuli sallallahu alaihi wasallam bidharurati alyaqiniyya annaha makdhubatun alayhi an ahaditha ya'lamu khassatuhu bidharurati alyaqiniyya annaha qawluhu. Asema wao wanafuata hadithi ambazo wanazijua khasatu rasul, masahaba wa Mtume sallam, kwa dharura ya uhakika kwamba hadithi hizo ni makdhubatun alayhi, amezuliwa Mtume, wao ndo wanazifuata. An ahaditha, wanawacha hadithi ambazo ya'lamu khassatuhu bidharurati alyaqiniya annaha qawluhu, wanawacha hadithi ambazo masahaba wanazijua kwa dharura ya uhakika kwamba hayo ni maneno yake. Wanawacha hadithi sahihi, wanafuata hadithi dhaifu au maudhu. Wa hum la ya'lamuna muradahu, na huku wao hawajui muradi wake, makusudio yake. Bal ghalibu haulai la ya'lamuna maani alquran fadlan anil hadith, bali wengi katika hawa hawajui maana za Qur'ani, za aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wachilia mbali hadithi za Mtume, aya za Allah pia hawajizijui maana yake. Bal kathirun minhum la yahfadhuna alqur'ana aslan, bali wengi katika hao hawahifadhi Qur'ani kabisa. Faman la yahfadhu alqur'ana wala ya'rifu maaniyahu wala ya'rifu alhaditha wala maaniyahu, min aina yakunu arifan bilhaqa'iq alma'khudha 'ani ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Asiyehifadhi Qur'ani, asiyejua maana yake, asiyejua hadithi wala maana yake, wapi atakuwa huyo anajua uhakika uliochukuliwa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawezi kujua maana ya Qur'ani wala hawezi kujua maana ya hadithi. Wabiljumla falmubtadi'a yattabi'una ahwaahum, kwa jumla ni kwamba wazushi wanafuata hawa zao, wayatalaqauna an shayatinihim, na wanapokea dini kutokana na mashetani wao. Wala yattabi'una alkitaba wassunna bifahmi sahaba wa man tabi'ahum biihsan, hawafuati Qur'ani na hadithi kwa ufahamu wa masahaba na wenye kuwafuata hao kwa wema. Na asiyefuata ufahamu wa masahaba wa man tabi'ahum biihsan, huyu lazima atapotea, ataka hataki, apende achukie, atapotea, atafasiri kimakosa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna shaka kwamba hawa masahaba ndio waliofahamu Uislamu, waliofahamu Qur'ani na Sunna kutokana na Mtume sallam moja kwa moja. Kwa hiyo ufahamu wao wamefahamu zaidi Uislamu kuliko hao khalafu waliokuja nyuma. Hilo hakuna shaka, Sasa vipi watajitia hawa kwamba wanajua sana Qur'ani, wanawacha ufahamu wa masahaba na salaf kwa jumla? Hawawezi, lazima watakuwa wanapotea. Ahlul ahwai yastadilluna bin nusus lil'tidadi la lil'timadi, watu wa bid'a wanatolea dalili kwa nususi hizi kwa ajili ya kutilia nguvu, si kwa ajili ya kuzitegemea, kwa ajili ya kutilia nguvu tu kwamba kuna hadithi hii inaipa nguvu hii, lakini si kwamba wanategemea hasa nususi hizo za aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayattabi'una alhawa, wanafuata hawa za nafsi. Wayuharifuna alkalima amma wadhihi, wanabadilisha maneno na kuacha mahali pake. Wayarudduna ahadith alahad jumla, wanazikataa ahadithu alahad kwa jumla, fil aqaidi wal ahkam, katika itikadi na hukmu. Ahadithu ahad wanazikataa. Ahadithu ahad ni ile hadith ahad ni ile ambayo haijakusanya masharti ya mutawatir. Kuna hadithi mutawatir na ahad. Hadithi mutawatir ni ile ambayo imepokewa na kundi kubwa la masahaba, ambapo haiwezekani wao kuwafikiana kwa urongo, kuwafikiana urongo haiwezekani, wakapokea kwa Mtume sallam hadithi hiyo ni mutawatir. Ahad ni kinyume cha hiyo, kwa inaingia katika ahad mashhur, inaingia aziz, inaingia gharib katika hadithul ahad. Sasa hao wanazikataa ahadithul ahad kwa jumla katika aqida na katika hukumu, kama faala alkhawariju watabi'ahum almu'tazila, kama waliofanya hivyo makhawariji wakawafuata mu'tazila. Wa minhum man yarudduhu fil aqaidi wa yuthbituhu fil ahkam, na kuna katika hao wanaokataa hadithul ahad katika itikadi na wanathibitisha katika hukumu. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo ya kinyume cha itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Hadithul ahad ikiwa ni sahihi yufidu alilma, kama wanavyosema maulama. Hadithi ya Umar ibn al-Khattab, innamal a'malu binniyat, ni hadithi ambayo Umar ibn al-Khattab aliipokea peke yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kama hizi wao hawazitaki. Ni hadithi katika Sahihain Bukhari na Muslim, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, ni hadithi sahihi na ni hadithi ahadi. Lakini pia hadithi namna hii hawa hawazikubali, hawa wazushi, watu wa bid'a. Wa ahlul ahwa'i yattabi'una almutashabih, watu wa bid'a wanabi zile nafsi zenye kutatiza. Wayu'attiluna almuhkama an dalalatihi, wanakanusha ile aya muhkam na mafahamisho yake. Muhkam ni ile ambayo haina maana nyingine, la yahtamilu ma'nan akhar. Mutashabih ni ile ambayo inatatiza maana yake kwa watu wengine, lakini maulama wanajua. Kwa hiyo hawa wanafuata mutashabi, zile aya zinazotatiza wanaziwacha na kuzipinga zile muhkam na mafahamisho yake. Wayadhribuna an-nususa ba'dhaha bi ba'd, wanapiga na kuzichanganya nasi baadhi yake kwa baadhi nyingine, wanazichanganya nasi. Wayujadiluna bighairi hujja, wanafanya mujadala bila ya hujja. Wayarudduna ma la yuwafiqu usulahum wa ahwaahum min nususi shar'i, wanakataa zile nususi ambazo haziwafiki misingi yao na zile hawa za nafsi zao katika nasi za kisheria, pia wanazikataa. Nasi ambayo haiwafiki misingi yao wanakataa. Hadithi ambazo haziwafiki bid'a zao wanazikataa. Kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi nnar, ni hadithi ya Mtume sallam, wanakataa katika masala ya bid'a hadithi hiyo, na ni hadithi ambayo Mtume alikuwa akiisema katika kila khutba, lakini hivyo hivyo wanakataa. Sasa nasi hizi kwa vile haziwafiki misingi yao na bid'a zao na hawa zao, ndizo wanazikataa, lakini nusus zile ambazo zinatatiza tatiza zile ndizo wanazozikubali na kuzifuata. Wa ahlul ahwai yuqalliduna shuyukhahum wa matbu'ihim wa yuqaddimuna aqwalahum ala alwahyi alma'sum. Watu wa bid'a wanawaiga mashekhe wao na wale wanaowafuata Na wanatanguliza maneno yao kuliko wahi huu maasum. Watu wa bid'a wanawaqallid, wanawaiga mashekhe wao, wa matbu'ihim, na wale wanaowafuata, wayuqaddimuna aqwalahum ala alwahyi almasum, wanatanguliza maneno yao kuliko wahi huu wenye kuhifadhiwa. Qur'ani na hadithi ni vitu ambavyo ni maasumani, vimehifadhiwa na makosa, lakini wao wanawacha haya, wanafuata maneno ya mashekhe wao. Wayughaluna fihim, wanafanya ghulu, wanapetuka mpaka kwa mashekhe wao hawa. Wa ba'dhum yaqulu bilwahyi walilhami walkashfi, baadhi yao wanasema wahi, kwamba mashekhe wao pia wanapewa wahi na ilham na kashfi, kufunuliwa kwa mashekhe wao mambo ambayo yako nyuma ya pazia hayajulikani, wao wanafunuliwa na Allah, wanayajua hao mashekhe wao. Hiyo ndio ghuluu. Wa ba'dhum yughali fi dauri al-aqli, baadhi yao pia wanafanya ghuluu na kupetuka mpaka katika nafasi ya akili, wanaipa nafasi akili sana, yani wanaipa kipaumbele akili kuliko hizi nususi za Qur'ani na hadithi. Wa ba'dhum yughali fi dauri al-aqli, baadhi yao wanafanya ghuluu na kupetuka mpaka katika nafasi ya akili, yani wanaipa akili nafasi kubwa kuliko nafasi ya nususi hizi za Qur'ani na Sunna. Na wala hakuna shaka kwamba akili haiwezi ikapinga naqli. Al-aqlu la yu'aridu an-naqla. Walidhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametunga kitabu ile Dar'u Ta'arudhi al-Aqli wan-Naqli, Dar'u Ta'arudhi al-Aqli wan-Naqli, kuondosha kupingana akili na naqli. Haiwezekani akili ipinge naqli, nukuu za Qur'ani na hadithi za Mtume sallam ni jambo ambalo haliwezekani. Ila ghairi dhalik min usulihim alfasida, na mengineo katika misingi yao mibaya, wa qawaidihim munharifa, na kaida zao na misingi yao potofu. Kwa hiyo wanayo hayo yote hayo yaliyosema hapa, wanayo ya kutanguliza maneno ya mashekhe kuliko nususi, wanayo. Sasa hadithi wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi an-nar, mashekhe wao wanasema sio kila bid'a ni dhalala, si ndio hivyo wanasema hivyo, sio kila bid'a ni dhalala. Sasa hii ni kul yufidu al-umum, wao wasema hapana, mashekhe wao wanasema hapana, sio kila bid'a ni upotevu, kuna bid'a nyingine sio upotevu. Sasa hii wanamrudi nani? Wanamfanyia raddi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia istidrak Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Masahaba akifasiri, Ibn Umar radhiyallahu anhuma akifasiri hadithi anasema kullu bid'atin dhalala wa irra'aha an-nasu hasana, kila uzushi ni upotevu hata watu wakiuona ni mzuri, madam ni uzushi ni upotevu. Wao wanasema hapana, kuna bid'a nyingine ni nzuri. Bid'a zinagawanyika, kuna bid'a nyingine ni nzuri. Sasa maneno ya Ibn Umar kadhalika ni hujja, maneno ya Mtume, maneno ya masahaba wote wamefasiri kwamba kila uzushi ni upotevu. Wao wanasema hapana, wanafanya istidrak kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafanya istidrak kwa masahaba. Sasa watu wao utawaambia nini wewe? Ha? Ikiwa mfanya istidraki Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, wewe utawaambia nini watu wao? Si ni sikio la kufa hilo? Alisikii dawa. Wa ahlul ahwa'i yakhudhuna fima naha Allahu anhu, watu wa bid'a wanaingilia katika mambo ambayo ameyakataza Allah, min nususil qadari wasifat wassam'iyat wa ghairiha, katika nasi hizi za qadar, kuelezea qadari ya Allah, kuelezea sifa za Allah na mambo yenye kusikiliwa, wa ghairiha, na mengineo. Wao wanaingilia katika mambo hayo ambayo Allah ameyakataza. Wayufassiruna nusus ash-shar'i biahwaihim, wanafasiri nasi za sheria kwa hawa zao. Fala ya'tamiduna tafsira ba'dhiha bi ba'd, hawategemei tafsiri ya baadhi ya nususi hizo kwa baadhi nyingine, hawategemei hivyo. Wala ya'tamiduna maani al-lugha Wala hawategemei kadhalika maana za lugha zilizokuja katika lugha, wala tafsira sahaba wasalaf, wala hawategemei tafsiri za masahaba na salafu wote kwa jumla, wala fahmahum linnususi, wala hawategemei kufahamu kwao hizi nasi, hawategemei kwamba masahaba wamefahamu vipi hizi nususi, wao hawategemei hivyo. Wala atharahum, wala hawategemei athari za masahaba, wa amalahum, na amali zao, wa hadiyahum, na miongozo yao. Bali yujanibuna salafa wayattabi'una ghaira sabili almu'minin, bali wanajiepusha na salaf na wanafuata isiyokuwa njia ya waumini ambao ndio hao salaf. Wanafuata njia nyingine isiyokuwa njia ya salaf, kinyume cha alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watu wafuate salaf, wafuate njia ya salaf, wafuate ufahamu wa salaf katika aya nyingi sana. Waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda, ايش الآية؟ ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. ويتبع غير سبيل المؤمنين، المؤمنون هنا السلف. Sasa aya zote hizi zimo, lakini wanasoma tu, hawaelewi maana yake na wala hawataki kuelewa, Hawataki kuelewa. Ni hivyo hivyo waliofahamu mashehe wao, ni hivyo hivyo wanawacha ufahamu wa masahaba, ufahamu wa salaf, hawana haja nao. Sasa hizi aya za Allah pia hawana haja nazo, sijui ni vipi, sijui. Wa ahlul ahwa'i yatawahamuna at-ta'arudha baina al-aqli wan-nusus wa baina al-haqiqa wash-shari'a wa baina usulihim wash-shar'i. Watu wa bid'a wanatuhumu na wanadhania taarud, kupingana baina ya akili na nusus. Watu wa bid'a wanadhania kwamba kuna kupingana baina ya akili na nusus, kwamba akili pia inaweza ikapinga nasi, kwamba mbona nasi hii haingii akilini hii, basi siitaki, haingii akilini kwamba tuwafuate masahaba sisi katika kila jambo. Hii nasi hii bwana, hapana, akili yangu mimi haiwezi ikakubali. Una akili gani shekhe? Una akili gani ya kupinga nasi ya Qur'ani? Una akili gani ya kupinga nasi ya hadithi? Kwa hiyo watu wa bid'a wana ufahamu huo na kudhania kwamba akili inaweza ikapinga nasi, wa baina alhaqiqa wa shar'i, na baina ya uhakika na wa sharia, na baina ya misingi yao na sheria. Yani inawezekana misingi yao ikapinga sheria. Thumma yuhakkimuna ahwaahum wa usulahum wa aqliyatihim alfasida wa yuqaddimunaha ala shar'i. Baada ya dhana hiyo, kisha wanatoa hukumu, wanaipa hukumu hawa zao na misingi yao na akili zao mbaya na kuzitanguliza kuliko sheria. Baada ya kudhania kwamba inawezekana akili kupinga nusus, kisha wanatoa hukumu na kuipa haki zile hawa zao na misingi yao na akili zao zile punguani na kuzitanguliza kuliko sheria. Hivi ndivyo walivyo hao ahlul ahwai wal bid'a. Kwa tunatakiwa tujiepushe na bid'a kwa sababu zina mambo mengi sana yanayopinga sheria. Bid'a, uzushi ni hatari sana kwa Waislamu kwa sababu kuna mambo mengi yanayopinga Qur'ani, mambo ya bid'a yanayopinga hadithi, yanayopinga sheria, wao wanafuata kwa sababu ya kuacha ufahamu huu wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, jinsi walivyofahamu Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima Waislamu watangulize ufahamu wa masahaba walivyofahamu Qur'ani. Ni lazima Waislamu watangulize ufahamu wa masahaba walivyofahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo la lazima lililoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Sio jambo la sunna kwamba sio lazima unaweza ukafahamu wewe Qur'ani mbali na alivyofahamu Ibn Abbas, mbali na alivyofahamu Abu Huraira. Hapana, ni jambo la lazima. Usipofahamu hivyo basi utapotea.
Na ni bwana wamepotea Jahmiya. Kwa nini wamepotea Jahmiya? Kwa nini wamepotea Makhawarij? Kwa nini Mu'tazila? Kwa nini Qadaria? Hawa wote wamepotea kwa sababu ya kuacha ufahamu huu wa salaf, wakafahamu vingine na salaf vingine, wakapotea, wakafuata bid'a zao hizo. Lazima ni jambo la lazima la kupotea usipofuata ufahamu wa salaf katika masala haya ya dini hii ya Kiislamu.